Maana ilikuwa Arusha Live za Chadema
Ndio nisha muona nakosa nani.
Fanya biashara.
na relevance. Wamempiga sana dogo.
Nani?
Saloga.
Tunaomba utulivu ya. Tunaomba watu wote mliokaa kwa tunaomba utulivu.
Eh? Ah, huyu.
Tunaomba utulivu, hii press iko live na tunaomba utulivu tafadhali sana. Yaani maana yake utulivu, mtu asongee kabisa.
Kaa tu kwenye kiti kwanza.
Kapa hawa ni kesho.
Yeah.
Huyo ni kesho.
Sio mambo mengi leo.
Mambo press ya majeruhi tu watu. Habari za mchana. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mara nyingine tena tunawapa pole watu wetu, lakini vile vile na waandishi vile vile tunawapa pole, maana jambo hili letu wote, na nyinyi mmepata kadhia. Mbele yenu hapa ni wajumbe wa kamati kuu kiongozwa na mimi mwenyekiti wa kanda ya Pwani Boniface Jacob. Upande wangu wa kulia yuko Mheshimiwa Godbless Lema, kushoto tuko na Mheshimiwa Joseph Mbilinyi Sugu, na vile vile tutampa nafasi mmoja wa watu waliopata kadhia ya kutekwa, teswa na kutelekezwa ambaye ni katibu wa wilaya ya Ilala kichama, Elizabeth Mambosho. Tumewaita kwa mchana huu kwa kutoa brief kama chama cha demokrasia, dunia iweze kujua nini kinachoendelea. Kwa hiyo sisi kama chama tumeona ni vizuri tukatoa taarifa ambazo ni rasmi kupitia kwetu, kiachana hizo kila mtu anaongea cha kwake, na taarifa rasmi ni hii ambayo tunawapa. Mimi kama mwenyekiti wa kanda natambua leo siku ya tarehe 24 Alhamis ya mwezi wa 4 kwenye mahakama ya Kisutu palikuwa na kesi inayomkabili mwenyekiti wetu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, ambao pale anakabiliwa na kesi mbili tofauti. Moja ikiwa ni kuandika taarifa za uongo, lakini vile vile kesi ya pili ambayo ilikuwa inafanyika saa 5 ilikuwa ni kesi ya uhaini. Chama kupitia viongozi wake mbalimbali waandamizi na makamu mwenyekiti bara, mara kadhaa tulitoa wito kwa wanachama wetu kufika Kisutu kuweza kusikiliza na kufuatilia shauri au mwenendo wa kesi na mkabili mwenyekiti wetu. Lakini leo kwa masikitiko, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, viongozi wetu mbalimbali na wanachama wakiwa hata hawajafika Kisutu, wakiwa njiani, Mheshimiwa John Mnyika na baadhi ya viongozi waandamizi ikiwemo kina Pambalu wamekamatiwa faya kilomita 4, kilomita 5 kutoka mahakama ya Kisutu. Halikadhalika Mheshimiwa Heche amekamatiwa njiani kwenye daraja la Sarenda kilomita vile vile 3 au 4 kutoka mahakama ya Kisutu. Na baadhi ya watu wachache vile vile wamekamatiwa wakiwa njiani kuelekea Kisutu. Lakini kwa baadhi ya watu wachache waliofika Kisutu wamekumbana na kadhia kamata kamata, vipigo, kutekwa bila kuambiwa wanapelekwa wapi, kuzungushwa kwenye magari ya polisi muda mrefu na kisha baadaye kutelekezwa maeneo mbalimbali. Sasa kuna wanachama mpaka muda huu kwa viongozi mbalimbali ambao kwa mkoa wetu wa Dar es Salaam waliaga familia zao, wanatoka wanaenda Kisutu, hawajulikani walipo na Kisutu hawajafika, na mpaka sasa chama na wanachama tunaendelea kutafuta viongozi ambao wamepotea, ambao walikuwa tangu asubuhi wameaga wanakuja Kisutu, zaidi ya viongozi 10 mpaka sasa kwa baadhi ya familia zinazotupigia. Lakini vile vile viongozi wa chama makao makuu waliokamatwa ambao wako mikono mwa jeshi polisi, tunao makamu mwenyekiti bara Mheshimiwa John Heche, tunaye Mheshimiwa katibu mkuu Mheshimiwa John Mnyika ambao wako mikononi mwa polisi. Halikadhalika tunaye na mkurugenzi mmoja Mheshimiwa John Pambalu ambaye yuko mikononi mwa polisi. Lakini tunaye mjumbe wa kamati kuu mmoja ambaye naye amekamatwa na anashikiliwa na jeshi la polisi, Mheshimiwa Lucas Ngoto ambaye ni mwenyekiti wa Chadema kanda ya Serengeti.
Na sisi tumechukua wajibu, wengine tulikuwa Kisutu, na baadaye kwa sababu ya mambo yaliokuwa yanatokea waliweka coordination center ya mawasiliano somewhere pale jirani na Kisutu kwa ajili ya ufuatiliaji wa watu wetu wote kinachoendelea na kutoa brief. Baada ya masaa kadhaa mbele tena tukapokea taarifa ya viongozi mbalimbali ambao wameokotwa kwenye mapori ya Ununio na Mabwepande. Viongozi hao wa Chadema walikamatwa nje ya geti la Kisutu baada ya kuzuiwa kuingia Kisutu, wakaingizwa kwenye magari ya polisi. Kutoka Kisutu mpaka sehemu wameenda kuachiwa ni kilomita 29 kutoka Kisutu mpaka Ununio ambako wameenda kutelekezwa ni kilomita 29, na kutoka Kisutu mpaka Mabwepande ambako wengine wameenda kuachiwa kule na kutelekezwa ni kilomita 36. Utagundua njiani kote huko walikokuwa wanapitishwa na polisi waliowakamata, pana kituo cha polisi cha kati cha Central, pana kituo cha polisi Ilala Central pale pale, pana kituo cha polisi mkoa wa Kinondoni Oysterbay, pana kituo cha polisi wilaya ya Ilala Central pale pale, pana kituo cha polisi Kinondoni kwa maana Oysterbay, kuna kituo cha polisi cha wilaya Magomeni, kuna kituo cha polisi cha wilaya Mburahati, kuna kituo cha polisi Kijitonyama pale Mabatini. Lakini kote huko walipitishwa, na kituo cha polisi Kawe hawakupelekwa. Siku ya mwisho wameenda wameshushwa Ununio, wamepigwa sana. Na katika kundi la watu 13 waliochukuliwa Kisutu kwenda kupigwa porini, wa kwanza ni makamu mwenyekiti Zanzibar ambaye amepigwa sasa hivi ni mahututi hospitali ya Mwananyamala, wanamfanyia rufaa kumkimbiza Muhimbili. Na mwingine wa pili ni mheshimiwa naibu katibu mkuu Zanzibar ambaye amejeruhiwa angalau kidogo, sio mahututi, lakini amejeruhiwa kwa kupasuka kiganjani, amepigwa marungu, amevunjwa kiganja na kupasuka, lakini vile vile enka chini imepigwa virungu, imeswagwa swagwa kabisa. Kwa hiyo wanamfanyia vipimo pale vya kuangalia madhara aliyoyapata. Halikadhalika vile vile tuna vijana wetu ambao ni wanachama mbalimbali na viongozi wa chama ngazi tofauti zaidi ya 7 ambao nao walifikishwa hospitali ya Mwananyamala kwa matibabu ya awali, na baadhi tumeambiwa tunaweza tukapewa taarifa wakipata rufaa kwenda Muhimbili. Kwa hiyo so far katika viongozi 13 waliopelekwa kule Ununio kwa magari tofauti na polisi kushushwa na kuanza kupigwa, wamepigiwa wakifika Ununio. Njiani huku kote kwa mujibu wa maelezo yao hawakuguswa, lakini walivyoenda kushushwa Ununio wakaambiwa walale chini kwenye madimbwi, wameshambuliwa kwa marungu na mijeledi, waya, wengine kwa kufungwa na kamba, huwezi kujitetea. Na hata walivyomaliza wakiwa wameumizwa sana, waliambiwa walale kifudifudi, waangalie ardhi. Wakiwa wamelala kifudifudi, baada ya muda wakasikia gari za polisi zinawaka na kuanza kutembea kuondoka. Walipoamka wakajikuta wako porini pale pale ambako walikuwa wamelala, lakini polisi wakiwa wameondoka na kuwatelekeza bila kuwapeleka sehemu nyingine yoyote. Sasa katika wale 13, taarifa mpaka sasa hivi ambazo tunazo ni za watu 9. Katika 13 watu 4 hawajulikani walipo. Kwa hiyo tumeomba wasamaria wema wa Mabwepande na Ununio waendelee kutuangalizia hao wanne wengine walishushwa wapi kwa mateso au kusulubiwa, ili kama wanapatikana waweze kusaidiwa. Lakini wale ambao waliteswa kule kwenye pori la Ununio na eneo walilotesewa kwa rekodi, kuweka rekodi vizuri tu, ni pori ambalo ndo walimtupa marehemu Mzee Ali Kibao. Kwa hiyo ni location ile ile ambako Mzee Ali Kibao alitupwa na ndo sehemu amepelekwa kwenda kutesewa hawa 13. Kwa hiyo kila mtu anakuwa ni kikundi cha watu wachache wachache wanashughulika, wanaweza wakachukuliwa wawili hapa watatu pale. Kwa katika hao 13, 9 ndo wamepatikana wako hospitali, lakini 8 nimeenda mimi na Mheshimiwa Sugu na Mheshimiwa Rema Mwananyamala, tumeona viongozi 8, tumesalimiana nao na tumewajulia hali majeruhi, lakini mmoja vile vile tunazo taarifa za kufariki kwake,
Kuuawa.
kwa maana amepigwa mpaka ameuawa, na bado hatujajua jina lake ni nani, lakini alikamatiwa Kisutu Kwa mujibu wa watu waliokuwa nao hapa, tutampa nafasi ataelezea Mheshimiwa Elizabeth Mambosho kwamba hao walipokuwa wamekamatwa, yule alikuwa anakuja naye kuungana na wenzie akiamini kwa sababu Eliza ndo alikuwa anapigwa sana.
Fika pale
Kwa yule mwanachama alipoona mwenzie anapigwa akasogea ili kuja kuwasi polisi wasimuumize. Kwa walipokuja kuna mwanadada mmoja alikuwa pale, alitoa amri yule aliyekuja naye apigwe. Kwa hiyo yeye alipigwa turungu la kwanza tu, alipigwa kichwani na akapasuka, damu nyingi zikawa zinatoka. Kwa Eliza akiwa chini anapigwa, anasikia polisi wanasema mwaisheni atatufia. Sasa tumefika pale Mwananyamala, tumemkuta amepelekwa emergency. Emergency, daktari aliyekuwa anatutambulisha majeruhi wetu, daktari wa emergency ndo ametuambia katika 9 waliokuja mmoja ameconfirm kwamba amefariki. Na tulipotoka pale emergency na Mheshimiwa Sugu na Mheshimiwa Rema kwenda mortuary, tumekuta gari ya polisi na askari kama watano. Tukaomba kwamba wamalize kumshusha yule maiti tumtambue na tuwapigie baadhi ya viongozi waweze kujua ni nani. Lakini cha ajabu polisi walivyotuona Mheshimiwa Sugu na Rema na mimi na baadhi kama makamanda kama wawili watatu pale mortuary, na tayari washaandikisha kwenye daftari kwamba wana mtu wanamkabidhi, wao ni wakina nani, wametoka naye wapi. Na yule mtu wa mortuary ameambiwa kule majeruhi emergency amejulikana ni mtu wa Chadema katika 9 waliofika kule emergency tulivyoambiwa. Lakini askari walipotoka emergency kwenda mortuary wakasema mtu yule amekufa maji. Kwa hiyo na sisi tukasema hata huko Ununio watu wetu walikuwa wanateswa, palikuwa na maji maji na madimbwi. Kwa hiyo tunatamani hatu alikufa maji tumuone, maana leo Dar es Salaam hakuna mafuriko kusema kuna mtu mzima anaweza kafa maji ndani ya Dar es Salaam. Polisi waliposikia tumekuwa hapa tunasubiri kumtambua yule maiti, wakamrudisha, wakafunga gari ya polisi, wakashusha turubai, wakakimbia na ile maiti. Pamoja na kwamba walishamsajili wamshushe, lakini kwa kuona Chadema tumefika hapa watu tumshuhudie maiti wetu, wakafunga gari ile mlango wa nyuma, wakashusha turubai, wakadandia ile gari la kaka, wakavua gloves. Na ni baada ya askari mmoja ambaye tulimtambua ni inspector kuongea na simu. Kwa hiyo wenzetu tuliporudi hapa makao makuu wanataka kutujulia hali yule ambaye amepigwa damu zinamwagika nyingi sana anaendeleaje, ndio tunasema kwamba tumeenda hapa tumeambiwa ametolewa emergency, amepelekwa mortuary. Kwa hiyo so far tuna ripoti ya kifo kimoja cha kamanda wetu mmoja mmoja katika hao wana Chadema, lakini vile vile tuna 8 ambao ni majeruhi wamekimbizwa Mwananyamala na wengine wamepewa rufaa kwenda Muhimbili, na sasa hivi zoezi linaloendelea ni kutafuta wengine wako wapi. Maana makamu mwenyekiti yeye walimkamata daraja la Sarenda baada ya kumshurutisha, kumsukuma na kuanguka, wakamleta kinguvu na magari yao. Askari wawili wakaendesha gari ya makamu mwenyekiti na mmoja wa dereva wa makamu, wameingia mpaka hapa, wamepaki gari, alafu wakamchukua dereva wakaondoka naye. Kwa hiyo dereva mwenyekiti makamu vile vile tunamtafuta, hatujui yuko wapi. Lakini wakati anakuja hapa alisindikizwa na askari wawili waliovaa kiraia, wakapaki gari ya makamu mwenyekiti Heche hapo, wakamchukua dereva wake, wakatoka naye getini, ikaja gari nyingine ya polisi wakamchukua dereva wakaondoka naye. Kwa hiyo sasa hivi tuna taarifa tu kama makamu yuko Oysterbay, lakini dereva wake hajulikani alipo, na tuna taarifa ya katibu mkuu na baadhi ya makamanda wanasema wako polisi, hao tuna taarifa nao. Lakini nimesema hapa tumetoa wito ili kumjua mwenzetu aliyeuawa ni nani, jina lake tujue ni nani. Tulitoa wito kwa wanachama watambuane waliofika Kisutu, nani haonekani, lakini inaonekana ambaye haonekani si mmoja tu aliyefariki. Tumesema familia zaidi ya 10 bado hazina mawasiliano na watu wao waliotoka asubuhi na mpaka sasa hivi hawajulikani wako wapi, lakini angalau mmoja pale Mwananyamala tulithibitishiwa na daktari wa emergency kwamba polisi walipomleta na defender alikuwa tayari ameshafariki. Na tulipomfuata Montreal tumeona polisi, tumeiona defender, lakini polisi walipotuona wakaogopa kushusha ile maiti, wakafunga turubai wakakimbia na ile maiti. Kwa hiyo hiyo ni update imeona tuwagaie kama chama rasmi, na mimi mwenyekiti wa kanda ya Pwani, kwa sababu jambo hili limetendeka na kutokea kwenye kanda yangu, tujue tunakabiliwa na changamoto gani. Hata sasa hivi tunapoongea hapa tumezingirwa, kila kona kuna magari ya polisi, kuashiria bado wenzetu wana shari zaidi. Si tu kwamba jambo la kule Kisutu, lakini hapa makao makuu nje tuna gari zilizojaa askari nane nane, zaidi ya gari 5 kila kona ya kuingia makao makuu, kwa kuashiria issue sio Kisutu tena wala kesi ya Lissu, lakini huenda wana ajenda yao binafsi ambao sisi hatujaijua Chadema shida ni nini.
na imetokea wapi. Kwa hiyo tunapoongea hapa wanachadema, kwanza tuendelee kuwa imara, lakini vile vile tutakuwa tuna utaratibu wa kila baada ya masaa kadhaa kutoa update ya watu wetu wote, amepatikana nani, ana hali gani na nini kinaendelea. Je, kuna watu waliongezeka, vifo vimeongezeka au majeruhi wameongezeka? Na Mungu akijali wakitoka wote, kama ni kesho, kesho kutwa tutaita waandishi wa habari, watakaa hapa kila mmoja. Wapo waliovunjwa miguu, wapo walioteguliwa mikono, wapo waliovunjwa vidole, wapo waliopasuliwa, wapo ambao wamevunjwa uti wa mgongo, ndo wengi. Kwa mimi tangu nianze siasa sijawahi kuona askari wanampiga raia, tena wanampiga sehemu moja tu uti wa mgongo. Mkurugenzi wa fedha wa Chadema Bwana Tito naye ni miongoni mwa majeruhi ambao ni mahututi, anapata rufaa kwenda Muhimbili. Yeye amepigwa sehemu moja, tukimwona ni mzima, lakini wameushambulia mgongo wake wa uti wa mgongo tu kiasi cha kwamba hawezi kukaa wala kusimama. Kwa hiyo waliopigwa sehemu ya uti wa mgongo wako wanne katika pale Mwananyamala ambao ndio watafutiwa rufaa ya kukimbizwa Muhimbili. Ukiwaona kwingine ni wazima, lakini wapigaji walikuwa wamelenga mgongo tu, uti wa mgongo. Sasa maana yake mtu wa namna hiyo huwezi kusema alikuwa na nia njema. Lakini vile vile kwa mtu kumkamata mtu City Center pamoja na vituo vyote vya City Center, akatumia magari ya polisi, uniform za polisi, silaha za polisi, akaendesha gari kutoka City Center mpaka Ununio mpaka Mabwepande. Hatuwezi kusema mtu huyu alikuwa anafanya zoezi la kukabiliana na wahalifu. Mtu huyo yeye ndio mhalifu, kwa sababu tunaamini ukikamata mhalifu unampeleka polisi, anafunguliwa mashtaka, anahifadhiwa rumande, anapewa dhamana au anapelekwa mahakamani. Lakini ukamataji wa kukamata wanachadema kuwapeleka polini, tena maeneo ambayo wanachadema tumekuwa tumeshuhudia viongozi wetu wakubwa kabisa wakiwa wameuawa na kutupwa na kutelekezwa. Leo ndo wanachama wa kawaida wanaenda kutesewa maeneo hayo na baadaye wanatelekezwa wakiwa hawana simu, fedha zao zimechukuliwa na askari, simu zao zimechukuliwa na askari. Askari kuna mmoja anatuambia hadi viatu wamemvua. Yaani kipindi wanampiga wamemvua hadi viatu na wameondoka navyo. Kwa wakati wanapata msaada Ununio wameondoka pekupeku. Unaweza ukaona ni kiasi cha uhalifu kiasi gani dhidi ya binadamu. Huo ni uhalifu dhidi ya kibinadamu. Kuna namna ambavyo jeshi la polisi limefundishwa kukabiliana na mhalifu. Kuna namna mafunzo wanayo polisi namna ya kukabiliana na watu ambao ni wahalifu, waandamanaji. Lakini mtu ambaye yuko njiani unamshtaki na kosa gani? Yaani katibu mkuu unamkamata faya, ukimpeleka mahakamani kosa lake ni lipi? Kutembea barabarani na gari? Kwa sababu kama una taarifa yote ya kiintelijensia, anakuja mahakamani ni raia mwema, tena anakuja kwenye kesi ya kiongozi mwenzie. Tulikuwa tunaamini yeye hana kosa lolote. Lakini kumkamata mtu barabarani, unamshusha kama alivyoshushwa makamu mwenyekiti Heche pale Sarenda, kumshurutisha, kumburuza chini, kumtweza utu wake, kumdhalilisha kwa sababu tu anamwelekea kwenda mahakamani, ambapo mahakama sheria inaruhusu kwamba mahakama ni public place, ni maeneo ya umma ambayo mtu yoyote anakaribishwa kushuhudia, kusikiliza, kumsindikiza ndugu yake, kwenda kusikiliza shtaka dhidi ya ndugu yake, au kupeleka dhamana, au kupeleka msaada wa chakula kwa ndugu yake anapoletwa mahakamani. Lakini leo imekuwa ni tofauti. Kwa hiyo tumewaita hapa kutoa hiyo update kwenye kanda ya Pwani, na katibu wetu wa kanda ya Pwani ndo anayehudumia majeruhi wote, na majeruhi wote wanatibiwa na Chadema kwa gharama zetu, kwa michango wa wanachadema. Wale ambao wanahitaji namna ya kuchangia majeruhi wetu, utaratibu ni ule ule kwa namba yetu ya kuchangia chama, na chama kitawatibu. Na wale ambao watakuwa hali zao ni mbaya, kama nilivyosema, kila baada ya masaa kadhaa tutakuwa tunakuja mbele yenu na kutoa taarifa ya nini kinatokea na nini kimeendelea dhidi ya majeruhi wetu. Na wale ambao wamepotea mpaka jioni, ninaamini tutakuwa tuna majina ya watu ambao wamepotea na hawajulikani walipo baada ya kukamatwa maeneo yale ya Kisutu. Lakini kwa sasa, kabla sijamkaribisha mjumbe wa kamati kuu Mheshimiwa Godbless Lema, naomba Mheshimiwa Eliza hapa atuelezee namna ambavyo yule ambaye maiti ambaye alikuwa anaenda kumsaidia pale alipokamatwa alivyoshambuliwa na baadaye polisi walipokuwa wanapambana kuokoa uhai wake, na baadaye akaona wamemchukua kumpeleka hospitali. Karibu.
Habari za mchana. Habari za mchana. Mimi naitwa Elizabeth, ni katibu wa wilaya ya Ilala. Mimi nilifika mahakama ya Kisutu kwa ajili ya kusikiliza kesi ya Mheshimiwa Lissu leo saa 2:30 asubuhi, na nikakuta askari wako wengi pamoja na askari mmoja ambaye alikuwa na nguo za kiraia, amevaa suti ya bluu. Yule dada akaniambia unaenda wapi? Nikamwambia naenda mahakamani. Akaniambia kesi unaenda kwenye kesi gani? Nikamtajia ni kesi ya Mheshimiwa Lissu.
Akaniuliza wewe ni nani? Nikajitambulisha jina langu na cheo changu. Akaniambia kesi ni saa ngapi? Nikamwambia ni saa 3. Kwa hiyo akaniambia ondoka hapa uje saa 3. Nikamwambia lakini kuna sehemu ya kusubiri watu kesi. Akaniambia tumesema hatucheki na mtu. Ondoka hapa, kama utarudi utarudi baadaye. Nikamwambia okay sawa, naondoka lakini nitarudi saa 3. Kwa wakati nimegeuka ninaondoka ili nivuke barabara niende nikatafute sehemu ya kukaa ili nirudi saa 3, akasema, nikamsikia anasema nyumba yangu kwamba mbona mnamwacha anaondoka huyu? Mnamwacha tu anaondoka hivi hivi. Kwa hiyo likatokea kundi la maaskari wengi sana wanawake, wakanivaa pale, wakaniambia twende huku, wakawa wanataka kunipeleka nyuma ya ule ukuta wa Kisutu. Kwa hiyo nikawa tukaanza kubishana hapo. Wakati tumeanza kubishana wakaanza, walikuwa ni wengi sana. Kwa hiyo wengine wakawa wananivuta miguu, wengine mikono, wengine wananivuta nguo, wakanivua t-shirt, wakaniambia nyesi mnajifanya ni makamanda, leo utakiona cha moto. Kwa hiyo wakawa wananigaragaza pale chini. Mwingine akavua ile kofia yake akawa ananikaba nayo huko, yaani kama ananishindilia chini. Kwa hiyo nikawa napiga kelele, naomba msaada, naomba msaada, na kulikuwa kuna watu wengine wachache sana ambao walikuwa lile eneo, ambao nilimtambua mzee Haule, nilikuwa naangalia na wengine wengine, lakini nikamuona mkaka mmoja ambaye alikuwa anakuja huko ambako nipo, sikumtambua, niliona miguu yake kwa sababu nilikuwa niko chini, nimelazwa chini. Kwa hiyo nilimuona miguu yake akiwa anakuja, anasema kwa nini mnafanya hivyo? Baadaye nikasikia sauti ya yule dada tena akisema piga huyo, piga rungu la kichwa. Yaani nikamsikia kabisa akiwa anasema, na akasema achilia mbwa. Kwa nikiwa pale chini nilikuwa nasikia akiwa anatoa hayo maelekezo. Baadaye wakawa wameniburuza, wanataka kuniingiza ndani ya mahakama. Wamenibeba, wananiburuza, lakini wakawa wanashindwa nadhani kwa sababu ya mwili. Kwa wakawa wameniishia katikati ya geti, miguu iko ndani, kichwa kiko nje. Wakaambiwa mzingireni huyo watu wasione kama yuko hapo. Kwa hiyo wakawa wamenizingira askari wengi sana ili watu wasijue kama niko pale. Lakini nikawa namsikia askari wa kiume ambaye alikuwa amevaa kaunda suti ya blue, akawa anasema leteni ambulance, leteni ambulance, anatoka damu nyingi sana, atatufia hapa. Mara ya kwanza. Baadaye tena akasema hiyo ambulance mbona haiji? Mnataka huyu mtu atufie hapa? Kwa hiyo nilikuwa nasikia hizo kelele hapo. Kwa hiyo kama amefariki, amefariki kwa sababu amepigiwa pale pale. Asante.
Asante, pole sana. Karibu Mheshimiwa Lema.
Okay. Mwenyekiti wetu wa kanda ya Pwani hii ameeleza vizuri sana, na sisi tulikuwa jirani na Kisutu sana, mimi, Mheshimiwa Sugu na Boni, na tulianza kuratibu baada ya kusikia tu Mheshimiwa Heche amekamatwa. Tulikubaliana kwamba sisi tukae kimkakati kwa ajili ya kufanya forum, na baada ya muda tukasikia katibu mkuu amekamatwa, na tulimwambia naibu katibu mkuu bara asitoke ofisini, aratibu kutokea ofisini, na sisi turatibu mahali ambako tulienda tukaweka station kwa ajili ya kuangalia nini kinaendelea. Watu wamepigwa sana. Ukienda kwa mfano bwana fedha wetu Tito ni wa kumweka kwenye maombi kabisa, alikuwa hawezi hata kugeuka, pigwa marungu ya uti wa mgongo. Makamu mwenyekiti ameumizwa sana, naibu katibu mkuu na viongozi wengine mbalimbali na watu mbalimbali wengi wameumizwa sana, na tuna uhakika hii namba itaongezeka. Lakini hatari zaidi ni kwamba tukiwa pale mortuary, pale emergency, wale wauguzi walitoa ushirikiano sana, wakasema hawa niliowapokea wanaendelea vizuri, lakini kuna mmoja amepelekwa mortuary. Tulipofika pale mortuary walisema tunamaliza uandikishaji, tukasema tutasubiri mkishamweka kwenye friji sisi je tumtambue. Hiyo ilikuwa ni kauli ngumu sana kwao. Walianza kupiga piga simu polisi, baadaye gari lilirudishwa reverse mpaka mlango wa mortuary. Tukaomba kusaidia kubeba mwili, wakakataa. Lakini baadaye nafikiri ni inspector yule alikuwa in charge wa ile gari akasema ngoja, akaja alivyokuja tukatoa maelekezo, wakaingia kwenye gari wakafunika, wala maiti haikushuka, wakaondoka na maiti. Sasa tafsiri yake nini? Tafsiri yake ni kwamba angekuwa ni mtu ambaye amekutwa katika mazingira ya vifo vya kawaida, polisi hawakupaswa kuondoka na maiti ambayo ilikuwa imeshafika mochwari
Na kuregister.
Na walikuwa wamesha register, na wakati wana register watu wetu pale walikuwa wanang'ang'ania kwenda kumuona kwenye gari. Nafikiri Mheshimiwa Mbilinyi akasema kwa vile wanamregister huyu, subiri wamalize, wakimweka mochwari wataondoka, alafu tutamwangalia mtu wetu. Sasa registration, na yule bwana ambaye alikuwa na mortuary attendant yule alipotuona naye alianza kupata mashaka, kwa sababu aliporudi pale mlangoni nilisikia anawaambia kwamba huyu mtu nini kimemuua? Niambieni ukweli, huyu mtu nini kimemuua? Nafikiri lile swali pia lilikuwa gumu kwa polisi, na polisi nafikiri walicommunicate na authorities za juu, ndo wakaamua kuondoka na ile maiti ambayo ilikuwa imeshafika. Mkiangalia kwenye tuta yangu ama picha ambazo zimerushwa mbalimbali kwenye mtandao, tulikuwa kwenye mlango wa mochwari, na pale kulikuwa na watu wengine wengi wamekuja kuchukua miili yao. Kwa huko kidogo kuna taharuki kidogo, watu wanaangalia nini kimeendelea, na sisi tunafahamika, watu wakawa wanajua hawa ni Chadema, watakuwa wameumizwa leo. Sasa mimi nimwambie Rais Samia, kama hivi ndivyo wanavyomwandalia kushinda uchaguzi, hawamwandalii kushinda uchaguzi, wanamwandalia laana. Leo kuna watu wameumia, na nimwambie mkurugenzi wa usalama wa taifa, nimwambie IGP, kesi imeitwa mahakamani kwenye public court, sio kesi ya ndoa ambayo labda inahitaji chemba, ni kesi ya kiongozi wa upinzani nchini, kesi ya uhaini ambayo tu mahakama yenye adabu na akili inapaswa sio tu kuona kesi inasikilizwa, bali kuona haki inatendeka na kila mtu ajiridhishe, kwa sababu adhabu ya hii kesi ni kunyongwa mpaka kufa. Yamleta Mheshimiwa Lissu mahakamani, mawakili wataongea katika masaa machache yanayokuja ama kesho watakuwa na press, na Mheshimiwa Lissu amegoma kule, tumepata taarifa ya kwamba kesi yake haiwezi kuendeshwa gizani. Watu wanakuja, polisi imejaza kila mahali, unakamatia makamu mwenyekiti amekamatiwa Sarenda, anapigwa, anaanguka chini, anadhalilishwa utu wake. Naibu katibu mkuu wetu bara, katibu mkuu amekamatiwa Faya kama alivyosema mwenyekiti wa kanda. Sasa hichi kinachofanyika, watu wa CCM na watu wa serikali, mnaweza mkafikiri mnashinda, ila uchungu na hasira mnaopandikiza ikija kulipuka, mtakuwa mahali pagumu sana katika nchi hii. Leo watu wanapoteza maisha, watu wamekuwa vilema kwa sababu ya kusikiliza kesi. Sasa jiulize, kama kusikiliza kesi ni jambo ambalo linaweza likatoa uhai wa maisha ya mtu, uchaguzi wenyewe utakuwaje? Uchaguzi wenyewe utakuwaje? Sasa na Watanzania wanaonisikiliza, haya mambo yanatokea kwa ajili yenu. Mtasikia taarifa mtu kuuawa, mtasikia taarifa viongozi kuumizwa. Polisi wanafanya wanavyotaka. Polisi juzi wamemkamata makamu wa mwenyekiti Kariakoo, wamezunguka naye kwenye gari, wakamwacha kwenye kituo cha daladala. Uhuni, yani uhuni uliopindukia. Sasa kuna tipping point, kuna kukinai kwamba I've got nothing to keep, sina cha kuhifadhi, sina cha kujivunia. Wananchi wakifika hapo, na siku moja watafika, hii nchi itakuwa mahali pagumu sana pa kuishi. Unatakaje kuwa rais ama unatakaje kuwa mbunge kwa kuumiza watu kwa kiwango hiki? Ikusaidie nini? Yaani hata kama wewe unakuwa rais, unamiliki New York yote, unamiliki Paris yote, unamiliki Toronto yote, then what? Then what?
Kwamba unataka kuwa mbunge kwa sababu watu wafe. Hii damu zinazomwagika nchi zitanena, na laana yake hiyo juu ya watoto wenu na vizazi vyenu. Na huo uchaguzi hamtauona, hautauona huo mchaguzi, hamwezi kuona uchaguzi kwa kuua watu. Na hata mkichaguliwa, hata mkiiba kura, mtaandamwa na laana. Sio nyie peke yenu mlio kwenye madaraka, na watoto na watoto na wajukuu zenu. Mnacheza na damu, mnaumiza watu, mnatesa watu, mnadhalilisha watu, mnabambika watu kesi. Mnajisikia kupiga watu mnavyopiga. Mnajisikia kutesa watu na mnaenjoy, mnapata pleasure kwenye mateso ya watu. Sadism spirit. Yaani mnafurahi mnavyotesa watu, mnafurahi mnavyoumiza watu, mnafurahi mnavyokandamiza watu, mnafurahi mnavyoua watu. Mmeua wengi sana. Na mnafikiri hakuna chochote kinaweza kufanyika. Mimi nawahakikishia kwamba damu huwa inanena. Na mwisho wenu uko karibu sana. Maisha gani haya tunaishi haya? Maisha gani haya tunaishi? Kwamba leo kuna mtoto kapoteza baba yake. Kwamba leo kuna mtu kapoteza mjomba wake. Kwamba makamu wetu mwenyekiti wa chama Zanzibar anakamatwa na polisi, anachukuliwa kutoka Kisutu, anaenda kuachwa Ununio, anapigwa miguu, anavimba asitembee, alafu unaambiwa lala, lalia tumbo. Manake wamepigwa miguu, manake wasiweza hata kucrawl, manake pale walipowekwa kukikosekana msaada wanakufa hata na njaa, ama mvua inanyesha maji yanawakuta wanakufa. Ukatili wa aina gani? Watu watasema tumtake IGP ajiuzuru. Hii sio issue ya IGP, hii issue ya serikali nzima, Chama cha Mapinduzi. Rais ndio amiri jeshi mkuu wa nchi. Hii damu inayomwagika iko mikononi mwake, inamuhusu. Hawa watu wanaoteswa inamuhusu, na wasifikiri wako salama, wasifikiri wako salama kwa mateso wanaopatia watu. Hawako salama hata kidogo. Hawawezi kuwa salama kwa sababu hii dhambi wanaofanya, hii dhambi hii italipwa. Mungu haziakiwi Mheshimiwa Rais, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Usipovuna wewe atavuna Abduli, asipovuna Abduli watavuna wajukuu zako kupitia Mchengerwa. Hii mambo gani ya ndugu zangu? Kwamba leo tuna wagonjwa viongozi wetu kwa sababu ya kwenda kwenye kesi ya mwenyekiti wetu wa chama. Watu wanakwenda kwenye kesi za majambazi, hakuna mtu anayepigwa. Watu wanakwenda kwenye kesi ambako mtu kamchoma mtu moto, hakuna mtu anayepigwa kirungu. Leo tunakwenda kwenye kesi ya kiongozi wa upinzani nchini, ambao kesi mabalozi wako pale, mbona hawakupiga virungu mabalozi? Kuna watu wametoka nje pale, kwa nini hawakupiga virungu wale watu? Maana yake nini? Nyie mnatumia uoga, na hii inaendelea kwa sababu ya hofu walionao wananchi juu ya mambo haya. Pengine kuna limit hizi taarifa zikitaka kufika kwa rais zinachengeshwa. Sisi tunamwambia kwamba kuna watu wengine wanne ambao ile kundi tuambia walikuwa 13, wanne hawajulikani walipo. Mmoja tumemkuta amefariki, wengine tumewacha hospitali wanapata rifo waende kwenye matibabu zaidi. Sisi tunamwambia rais kuna watu wameumizwa kwa sababu walikuwa waibi, walikuwa wabaki, walikuwa wauzi madawa kulevya. Kuna watu wameumizwa na kuna maiti imepatikana kwa sababu watu walikuwa wanakuja kusikiliza kesi. Tunapewa maumivu kwa sababu ya kusikiliza kesi. Huyu dada yetu hapa Eliza huyu, picha za kwanza angalia zilivyorushwa, katolewa t-shirt na waliomkamata ni wanawake wenzake, kifua chote kinaonekana ni mwanamke. Yaani wanaenjoy kutesa, wanapata pleasure kutesa. Hii spirit haiwezi kuiacha nchi salama. Ni habari ya muda tu, ni temporary.
Sasa mimi wito wangu kwa wananchi, anayefikiri yuko salama yuko salama. Wewe mfanyabiashara unafikiri uko salama, uko salama. Wewe hujulikani. Kama makamu mwenyekiti wa chama anaweza akashushwa Chadema na akafanya vyovyote, wewe na mke wako mnaweza mkafanya chochote na lolote lisifanyike nchi. Mkifikiri hii kazi ya kupigania haki ni ya Chadema, mnaumia. Wafanyabiashara, wafanyakazi wa umma, madaktari, manesi na nyie polisi wenyewe, jeshi la wananchi, mnatazama haya mambo. Hawa wanaumizwa ni wananchi, si kwa sababu ni wahalifu, ila ni kwa sababu wanatafuta haki zao. Kila mtu na kila Mtanzania anatakiwa kujua wajibu wake katika kukataa mambo yanaendelea. Tunaomba viongozi wa dini wasikie haya mambo tena, Waislamu na Wakristo, muongee haya mambo na mkemee na tuchukue hatua. Vinginevyo hakuna mtu yoyote ambaye yuko salama. Yoyote nchi anaweza akatekwa akafanya kitu chochote. Uncertainty, mashaka yamekuwa makubwa, kwa sababu zamani polisi alipaswa kuona aibu kuumiza mtu. Leo polisi anasikia fahari kuumiza mtu. Hapa nje tunaongea kuna gari karibu 8 za polisi. Ofisini kwetu hapa. Tuko ofisini kwetu lakini tuko mateka. Wananchi nawaomba sana. Sisi hatukati tamaa kwa sababu tunaona tumebeba wito wa Mungu. Lakini mkiendelea na hii attitude, mnasikia mambo mabaya na ya kishenzi kama yanaendelea, alafu ukimya unaendelea kutawala, hakuna hali yeko salama. Huko tunakokwenda patakuwa pabaya mara 100 ya hapa. Kila mtu atakuwa mtumwa katika taifa hili. Hata ukijipendekeza kwa serikali ya sasa utakuwa mtumwa, kwa sababu kujipendekeza kwenyewe ni utumwa. Kwa sababu hukupaswa kujipendekeza kama serikali hii, kama nchi ingekuwa ni huru. Hujipendekeze kwa nini? Uwe na namba ya IGP ya nini? Uwe na namba ya RPC ya nini? Uwe na namba ya mkurugenzi wa TRA ya nini? Kama ni mfanyabiashara unafanya biashara yako sawa sawa. Huko kwenyewe kujipendekeza na kutafuta network ya viongozi wa serikali na chama, huo wenyewe ni utumwa. Huo wenyewe ni utumwa. Ndugu zangu, kama alivyosema mwenyekiti wa kanda, hii ni zoni yake. Hiyo ni zoni, hii ni zoni yake. Nafikiri huyu mtu mwingine ameokotwa ameletwa hapa. Huyu ni mtu mwingine huyu. Mleteni hapa, mleteni hapa, mleteni hapa. Mleteni hapa. Mleteni hapa. Angalieni. Mheshimiwa Sugu, karibu. Lala tu kamanda, lala tu. Pole sana. Karibu Mheshimiwa Sugu.
Viongozi wameshaongea. Wameongea, mwenyekiti wa kanda Nyasa, wa kanda ya Pwani ameongea kwa details kinachoendelea. Mjumbe wa kamati kuu Mheshimiwa Lema ameongea. Hali ni mbaya sana. Kinachoendelea sasa hizi yani kinaonyesha kwa dhati namna gani CCM na serikali yake hawataki kabisa kuleta reforms za uchaguzi. Sasa kila siku, kila siku, kila tunakopita Watanzania wakituona sisi viongozi tunaojulikana, wanapenda kusema hali ni mbaya sana waheshimiwa, tunaendaje mbele? Sasa sisi hivi ndio tunavyoenda mbele: kufungwa, kupewa kesi, kutekwa, kuuawa, kuumizwa. Leo baada ya maelezo ya viongozi wote, na mimi nawauliza Watanzania, katika hali kama hii tunaendaje mbele? Asanteni sana.
Asante, nimalizie kwa mambo makubwa mawili. Moja, sisi kwa maana Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema tunawapa pole waandishi wa habari ambao walikuwa kwenye wajibu wao wa kutimiza majukumu ya kikatiba, kisheria na dunia nzima. Mwandishi wa habari hata vitani anatoa ripoti.
Lakini tunavyoongea tuna waandishi wa habari walikamatwa, ikiwemo mwandishi wa habari wa Global Dada Grace, yeye amekamatwa pamoja na watu wa Chadema na akawekwa kwenye defender kwa masaa mengi sana pamoja na kuzungushwa. Lakini vile vile katika hao ambao tunasema walienda Ununio na kutupwa, wawili ni waandishi wa habari. Katika hao tunawatafuta wanne, wawili ni waandishi wa habari ambao ni mwanamke mmoja na mwanamume mmoja. Kwa hiyo kwa maana hiyo tuna victim ambao ni waandishi wa habari. Sisi kama Chadema tunawapa pole, kwa sababu haya mnayofanya ni majukumu yenu na msiogope, ni wajibu wenu. Lakini vile vile mna vyama vyenu nyinyi vya waandishi wa habari, tunavitegemea vitoe makaripio na kulaani vitendo hivi vya nyinyi kupata dhama na kuteswa, kuchanganywa na watu wengine, ikiwemo kupata manyanyaso ya kikatili kiasi hichi. Kwa hiyo tunatarajia vyama vya kitaaluma vya waandishi wa habari na vyenyewe vitapaza sauti kukemea haya yanayoendelea. Na huyu aliyekuja sasa hivi kama anaitwa nani?
Naitwa Jason.
Jerison. Jerison nani?
Jason Desi.
Jerison Des. Jerison Des ameletwa sasa hivi akiwa hawezi kutembea katikati ya press hii. Huyu amepatikana Ununio katika wale wanaofanya doria mapolini wa Ununio. Maana yake katika Ununio wale 13 huyu anakuwa ni wa 10. Kwa hiyo maana yake tumebakisha watu watatu ambao hawajulikani walipo. Kwa kule kuna wanachama na wananchi wengine, na mwingine naye Ununio amekuja na huyu kidogo, lakini huyu anajua anaweza kutembea, ana majeraha, na wewe ni Ununio.
Tupwa Temeke.
Aha, ambao ni mwandishi wa habari, ni mwanachama.
Mimi ni mwanachama kutoka Kigamboni.
Unaitwa nani?
Ali Omari Ismail.
Huyu Ali Omari ni mwanachama wa Chadema kutoka Kigamboni, na yeye ni miongoni mwa watu wamejeruhiwa. Mnaona damu t-shirt yake, au wamepatikana sasa hivi Ununio. Maana katika wale watu wanne tulivyoanza press tukatafuta watu wanne, ni Ununio ni Temeke?
Nimetupwa Temeke.
Umetupwa Temeke. Sehemu gani?
Temeke hapa maeneo kabla hujafika Temeke Sudani. Ukitoka Wasibu unakuja mbele karibu na kufika hoteli ya nani Sudani hapa karibu na Sudani. Ndio
Huyu anasema katika wale wa Ununio maana yake bado watatu vile vile. Huyu mmoja amepatikana katika wa Ununio, wanne waliopotea tumepata mmoja ambapo bado watatu. Lakini huyu naye kumbe alikamatwa, yeye akupelekwa Ununio. Ameteswa, amepigwa, lakini walimpeleka njia ya Temeke. Wameenda kumwacha kule maeneo ya bandari kule kama unaenda Sudani, wakamtelekeza sehemu ambayo halina watu, kajikongoja hapa, akapata usafiri wa pikipiki, karudi mpaka hapa kuja kutoa taarifa. Karibu sana na pole sana kamanda. Kwa hiyo tunaendelea kutafuta wenzetu. Ndio maana nimesema katika zile familia za watu 10 ambazo hawajulikani walipo, maana yake na familia ya Ali Omari hapa nayo itakuwa ni miongoni ambao iliripoti kwamba mtu wao alitoka kwenda mahakamani, lakini simu hazipokelewi na hawa jamaa watu wote waliokamatwa simu zao zimeibiwa, na huyu naye simu anasema amechukuliwa.
na simu mimi wamechukua.
Cha kwanza wanakuibia simu, wanakusearch kama unaela wanachukua, na kama viatu vyako na vitu vingine.
Wamechukua na walikuwa wananiambia tutakuua.
Walikuwa
Walikuwa wanatuambia kwamba wananiambia kwamba wataniua. Nyinyi ni vijana mmejifanya kielele ndani ya nchi hii. Sisi tutawaua na tutawakomesha na mtakoma. Kwa hiyo ndugu zangu, mateso niliyoyapata ni kupigwa na kuambiwa tutakuua. Kwa hiyo mateso ni makali sana ndugu zangu, lakini kwa sababu sisi ni vijana tumeamua kujitolea kwenye nchi yetu kupigania haki. Hatuwezi tukarudi nyuma kwa kupigania haki katika taifa letu. Hata kama watatuua, hawawezi wakaua. Wamemuua Soka, wamemuua Alikibao, wamemuua wetu wengi, lakini sisi hatuwezi kurudi nyuma kwa kusema kwamba tuogopa kufa. Sisi tutakufa tu, tutakufa tukiwa tunatembea, tutakufa tukiwa tunapambana, tutakufa tukiwa kwenye mapambano. Hatuwezi kuogopa kurudi nyuma. Tutakufa huku tunatembea, tutakufa tunapigania haki, tutakufa tunapigania maisha yetu, tutakufa tunapigania vizazi vyetu. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaombe, hatuwezi kurudi nyuma. Tuendelee na mapambano, mapambano mbele kwa mbele. Mwenyekiti wetu yuko ndani, tusirudi nyuma. Kufa sisi tutakufa ndugu zanguni. Peoples.
Asante Ali Omari, pamoja na maumivu. Sasa unaweza ukaamini, kuna watu wanaamini ukipiga watu ukatesa ndio unawarudisha nyuma. Huyu kapigwa risasi moja iliyopita tu au dakika 40. Kapata mateso yote, katelekezwa, kaibiwa kila kitu, lakini ana courage ya kutafuta chama chake kilipo ni wapi, makao makuu. Anakuja anatoa ripoti, na bado ndo kwanza wamemzadishia hasira ya kupambana dhidi ya udhalimu. Sasa la mwisho, Kabla sijahitimisha la kituko, press ikiwa inaendelea hapa, jeshi la polisi wameenda Mwananyamala kwa majeruhi wetu, eti wanawahoji kimewatokea nini. Ndio mjue nchi hii ina vituko. Otherwise serikali tuambie, ndani ya jeshi la polisi kuna majeshi mawili. Lakini jeshi la polisi ambao limemkamata mtu Kisutu, limetumia defender ya polisi, watu wana uniform za polisi, umepeleka Ununio, umetesa watu, umetupa. Alafu watu wamejikongoja, wamepatikana, wewe unaenda wodini ICU. Kuna watu wako ICU na kuna watu wako vyumba vya X-ray. Eti polisi wana makaratasi wanataka kuchukua maelezo wa wahoji wale kimewatokea nini na kwa nini wameumia, ilikuweje kuweje. Hii kichekesho sio kichekesho? Sasa viongozi waliopo pale Mwananyamala tumewaambia wasiwape ushirikiano. Huku ni kuchezeana na kutoana akili. Na sisi tukimaliza hapa viongozi wote wakuu tutarudi kwa wagonjwa wetu. Kwa sababu huwezi kutuambia, wakitukubalia kuna majeshi ya polisi mawili, tuko tayari kutoa maelezo. Sawa sawa, ili tuambiwe jeshi la IGP Wambura ndo liliwatupa hao Ununio au jeshi la IGP Wambura ndo linawahoji liliwatupa hao Ununio jeshi la polisi lingine. Tutakuwa tuko tayari tukijua kuna majeshi mawili. Yaani wao tu watuambie mtusamee, tulisahau kuambia nchi tuna polisi mbili. Kuna ya fulani na ya fulani. Sasa iliyowapiga na kuwatupa Ununio wale ni ya fulani. Sisi ni polisi wema, watu wahoji, tuwatafuta waliowatupa Ununio tuwashtaki. Tutakuwa tuko tayari kutoa maelezo, lakini kwa nchi hii ambayo tunajua jeshi la polisi moja likutupe Ununio, baadaye likufuate hospitali likuulize kimekutokea nini, kuchukua maelezo kana kwamba likawatafuta waliokutupa Ununio, kwetu tunaona ni mzaa na kuchezea haki za watu vile vile. Sasa nihitimishe tu kwa kusema kama nilivyosema, hii ni taarifa ya awali. Watu kama wakina Nestori, wakina Ali Omari tutaendelea kuwapokea hapa, na wanaopatikana wote huko wananchi wakiwapata. Ukimpata kijana wa Chadema amepigwa, ametupwa, kuna namba za makao makuu tupigieni simu, kuna namba za viongozi watafuteni, na wakipatikana waleteni makao makuu au wakimbizeni hospitali, sisi tutawafuata walipo kwenda kuwatibia, kuwahudumia na kuwaunganisha na wenzao. Na tukimaliza wakipata ahueni, tutawaleta, tuwapangia viti mbele ya TV, mtamsikia mmoja mmoja akiongea namna kilichomtokea nini, na baadaye chama kitatoa mwelekeo mbele tunaelekea katika njia gani. Peoples.
Briefing ya mawakili mahakamani, mawakili atasema kesho.
Kwa hiyo kuhusu pia mawakili, tumeona leo tusiingie jambo la mawakili. Kipindi haya yote yanaendelea, mawakili bado walikuwa mahakamani na tunaambiwa muda mfupi uliopita ndio wamemaliza briefing. Kwa huenda mawakili wengine washaongea kule Kisutu, na kama hawajaongea chama kitaweka utaratibu namna gani mawakili kesho kujitokeza na kueleza kesi inaendaje. Lakini vile vile mwenyekiti wetu, kwa sisi ambao asubuhi tulikuwa tuko sehemu tuna coordinate, mwenyekiti wetu yuko imara, na ndio maana amesema yeye hana haraka kuliko kesi iendeshwe uchochoroni, yuko tayari asije mahakamani hata miaka 20 mpaka pale wenyewe watakapoamua kesi yake iendeshwe kwa uwazi na watu wote waruhusiwe kuisikiliza. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Bwana msaidieni huyo.
Njoo basi tujue dua. Tujue kama tunaunganisha hospitali. Njoo na wewe. Tujue pale. Tujue kama tunatafutia. Fanye mpango apate gari waje.
Kutembea uwezi kabisa. Kaka wewe mikono hawajakupiga marungurungu.
Hebu tumbebe tuendelee njia ya kupeleka hospitali.